Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, naongelea leo masuala ya wanaume kutowahudumia wake zao, wanaume kutohudumia wake zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo kuna ile imeibuka kwamba haki sawa kwa wote. Yaani wanawake wanaonekana sasa hivi wanafanya kazi kuliko wanaume. Wanaume wameishia kwenye starehe, pombe, bangi, sigara, starehe za ajabu, hususan sana sana kilichokuja kuharibu ni vitoto vya 2000 hivi. Watoto wa 2000 cha kwanza hawana maadili, wamezaliwa kwenye kizazi kibaya ambacho wazazi wenyewe wanashinda kwenye pombe. Mzazi akishinda kwenye pombe hana uwezo wa kumwangalia mtoto wake. Hana uwezo wa kumwangalia mtoto wake. Mwisho wa siku ule mtoto kutafuta hata hela ya ada, daftari, kuhudumia wadogo zake, anaweza kufanya uhuni, ngono zembe. Na vijana nao 2000 nao pia wameingia kwenye kamari. Wanapenda sana kubeti, hawataki kufanya kazi ngumu. Wanataka kufanya kazi rahisi wapate pesa. Hii nao tena inagharimu. Tunarudi kwenye kuhudumia. Wewe mwanaume unapooa, kumbuka mwanamke anahitaji matunzo, anahitaji nguo, anahitaji simu nzuri, anahitaji yani nyumba nzuri, kama wengine wana uwezo wanatamani hata gari, wenye uwezo. Lakini kwa sisi hatuwezi kuweka matumizi ya wanawake, tunaishia kwenye starehe. Starehe zimetuumiza sana. Na hususan inachangia na watoto 2000 na wanaume kuto kujielewa. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna haki sawa kwa wote. Lakini wanaume tukibadilika tunaweza tukasimama. Kwa sababu unaposomesha watoto shule nzuri, watoto wakavaa nguo, watoto wakavaa viatu, mke akavaa, ukalipa kodi kama umepanga, au ukajenga kama una hela, au kama uko kwako, ukatimiza au mahitaji, mke hawezi kukuacha, atakupenda. Haya, tukija kwenye hizi dini zinazojiita dini za Kikristo. Dini nyingi sana wasingo mama wamejaa, masingo mama tunawatafuta kwenye Ukristo wengi sana kuliko hata Waislamu. Muislamu yeye anaweza kaachika leo kesho akaolewa. Sasa katika Ukristo, katika Yesu Kristo, ukishalala na mwanamke huyo ndio mwanamke wako mpaka unakufa. Mpaka unakufa. Tunaposhindwa kuwatimiza mahitaji yao, ndipo pale tunapoonekana kwamba sisi hatuwezi kuhudumia wanawake na kwamba sisi hatuwezi kukaa na mwanamke mmoja, kwa sababu tamaa ziko moyoni, tamaa ziko hapa. Hatutoboi kwa njia hii. Tubadilike. Tunaweza tukabadilika. Yesu anawapenda, mnaweza mkaokoka mkabadilika. Lakini usitegemee kuokoka ukiwa kwenye dini. Kwa sababu kwenye dini utalishwa mapokeo. Utalishwa mapokeo yao ambao usipoyaenda nayo hayo utatengwa. Kwa hiyo utakaa kutangatanga, yani utabadilisha kama madarasa tu. Dini ni ile ile. Dini zote ni yale yale, mafundisho ni yale yale tu. Huwezi kuhama dini ukaenda dini hii. Yaani dhambi ziko pale pale kwenye dini. Ni kile kile tu. Yaani ni kama, yani ni shetani tu anachanganya watu. Lakini kigezo ni Yesu Kristo. Uokoke, muamini Yesu. Ukiwa Mkristo huwezi kuwa mwenye dini. Ukiwa Mkristo huwezi kuita kwamba mimi ni dini fulani. Wewe sio Mkristo, wewe ni Msabato. Wewe sio Mkristo, wewe ni Mkatoliki. Wewe sio Mkristo, wewe ni Mpentekoste. Mkristo tabaki kuwa Kristo. Tunafanana kwenye mafundisho, kwenye maneno, kwenye matamshi, kwenye matendo. Huo ndio Ukristo. Na Mkristo anamfundisha mtu yoyote, madhehebu yoyote anayafundisha. Lakini wewe ukiwa mwenye dini huwezi kufundisha sehemu nyingine. Bwana, tuendelee kujifunza. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea. Share, comment, like, subscribe ili wengine wapate ujumbe, waweze kuhudumia wake zao, waweze kuhudumia familia. Ndio maana ndoa za utotoni zimeongezeka, watoto wa mitaani wameongezeka kwa sababu ya ujinga wa wanaume.